Na nimekuwa nikifundisha kama nilivyosema, tumekuwa tukipitia Biblia yetu itakatifu. Tunapitia kipengele kwa kipengele, tunapitia mstari kwa mstari, na tulikwisha anza kuanzia mwanzo. Biblia hii kama nilivyo, labda niwape tu ufafanuzi mdogo ambao wanapenda kurudia kwa wale ambao ni mara yako ya kwanza, lakini pia ujumbe huu unafuatiliwa na watu wengi sana kutoka nje. Juzi hapa kuna clip ya ujumbe mfupi walikata, la ile imeangaliwa na watu wengi sana ulimwenguni. Yaani nimepokea jumbe kutoka mpaka toka Marekani na nchi mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuona jumbe hizi zinakwenda mbali sana na watu wengi wanazifuatilia sana. Na ndio maana wanapenda kufanya marejeo machache ili ninapokuwa nafundisha mtu nisimuache. Na Biblia hii imegawanyika katika sehemu kuu saba, ndio ambayo tumeangalia na tunasema vipindi saba vya uongozi wa Mungu katika Biblia. Viko vipindi saba vya uongozi wa Mungu katika Biblia hii. Na mpaka sasa tumeweza kuangalia vipindi vitatu. Kwa hiyo tuko kwenye kile kipindi cha tatu. Kati ya hivyo tulianza kile cha kwanza kinaitwa kipindi cha Mwanzo, kuanzia sura ya Mwanzo hiyo hiyo mpaka sura ya 11. Kipindi cha pili kinaitwa kipindi cha uongozi wa mababa wa imani, wakiongozwa na Baba Ibrahim na wengineo, kutoka kile kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mpaka Kutoka sura ya 18 mstari wa 27. Kipindi cha tatu kati ya vile vipindi saba ni kinaitwa kipindi cha uongozi wa sheria, kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 27 mpaka Agano Jipya Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 26. Na tuko kwenye kipindi hiki cha tatu kati ya vipindi saba, na katika kipindi cha tatu ni kipindi cha uongozi wa sheria, nacho kimegawanyika katika sehemu kuu saba. Bwana Yesu asifiwe. Nacho kimegawanyika katika sehemu kuu saba. Sehemu ya kwanza ni uongozi wa Musa chini ya sheria, sura ya 18, 27 mpaka Kumbukumbu la Torati sura ya 12. Kipindi cha pili cha uongozi huu wa sheria, uongozi wa Yoshua chini ya sheria, sura ya kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza mpaka sura ile ya 24 ule mstari wa 33. Ama kitabu chote cha Yoshua kinazungumzia habari ya uongozi wa Yoshua chini ya sheria. Kwa hiyo tuko kwenye hii sehemu ya pili ambayo na yenyewe imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kipindi hiki cha Yoshua, sehemu ya kwanza inasema kuiteka na kuingia nchi ya ahadi, kuiteka na kuingia nchi ya ahadi, sura ya kwanza mpaka sura ya 13 ule mstari wa 16. Na sehemu ya pili inasema mgawanyo wa urithi katika nchi ya ahadi, sura ya 13 ule mstari wa 7 mpaka sura ile ya 22 ule mstari wa 34. Na sehemu ile ya tatu ya kipindi hiki inasema shughuli za mwisho za Yoshua na kifo chake, sura ya 23 mpaka sura ile ya 24. Hizi sura mbili za mwisho ni sura zinazozungumzia shughuli sasa za mwisho za Yoshua na kifo chake. Kwa hiyo tupo kwenye hii sehemu ya mwisho, tunakaribia kukimaliza kabisa kitabu cha Yoshua na tupo kwenye ile sura ya 23. Na katika sura hii ya 23 tuliweza kuangalia kuanzia wiki ile iliyopita, tulianza kupitia hii shughuli ya mwisho Yoshua na kifo chake. Tulianza kuangalia mahusia ya mwisho ya Yoshua kwa viongozi wa Israeli wote. Kwa hiyo tuko kwenye sehemu hii sura ya 23. Nilifikiri ningeweza kuimaliza, lakini kwa kuwa ibada ya kwanza sikufanikiwa kuimaliza, ina maana tutaimalizia ile wiki ijayo. Sura ya 23 kitabu cha Yoshua tuko hapo. Na hii sura ya 23 kitabu cha Yoshua ambapo kinasema mahusia, tunaanza na sehemu ya kwanza inasema mahusia ya mwisho ya Yoshua kwa viongozi wa Israeli wote. Kwamba kwa kawaida tunaposoma kuanzia wale mababa wa imani, walikuwa kila baba wa imani anapomaliza muda wake alikuwa na desturi ya kuacha wosia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na desturi ya kuacha wosia au kuacha maelekezo ya mwisho ambayo wale anaowaachia ili waweze kuendeleza, yanaitwa mahusia. Siku hizi tunaita wosia. Kwa hiyo ina maana mahusia, wosia ni karibu kitu kile kile. Sasa ina maana sura hii iliwaambia wiki iliyopita, sura hii ya 23 Sura ya 22 mpaka sura hii ya 23 ni kipindi cha kimepita, ni kipindi cha miaka 8 ambayo inakadiriwa ilikuwa imepita miaka 8 toka Yoshua tu 23 kwenda sura ya 20 ngapi? Kwenda sura ile ya 24. Na kwa hiyo kipindi hiki tunasema ni kipindi cha ukimya cha miaka 8. Na sasa kipindi hicho sasa amekwisha gawanya urithi na kila kitu, miaka 8 imepita, na sasa Yoshua akiwa na umri mzee, akiwa na umri umekwisha kwenda, akiwa mzee, na hapa ni mwisho, akikaribia mwisho wa maisha yake. Unaposoma ule mstari wa 14 ile kitabu hiki cha Yoshua sura ya 10 na sura ya 23, anaeleza kwamba sasa muda wake umekaribia. Sawa sawa, anaeleza kwamba amekaribia. Kwa hiyo ndio maana sasa anatoa wosia wake huu wa mwisho. Kwa hiyo wosia siku zote huwa inakuwa ni yale maelezo ya mwisho ya mwisho kabisa, au tunasema yale maelezo ya mwisho anayatoa mtu anapokaribia kuweza kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo Yoshua anatoa sasa wosia wake wa mwisho, na mahusia haya ya mwisho niliwaambia wakati ile wiki iliyopita, tunaona mfano ukisoma Mwanzo sura 49 unamwona Yakobo akitoa mahusia ya mwisho, lakini ukasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 17 mpaka sura ile ya 30 unaona Musa akitoa hotuba zake tatu za mwisho. Ina maana naye ndio alikuwa anaaga hapo, na baada ya hapo hakuna kitu kilichoendelea tena kinachomhusu yeye, na ndio maana Yoshua naye anafanya hivyo. Sasa wosia huu unagusa katika maeneo makubwa matatu. Unagusa maeneo makubwa matatu. Moja, katika wosia wake anawaeleza au anawaeleza watambue wajibu wao wa kujilinda wenyewe dhidi ya hatari ya kukengeuka na kumwacha Mungu. Kwa hiyo tunaona hii ndiyo wosia wake wa kwanza, akiwaasa kwamba wasitegemee kubebwa bebwa wakati wote. Sawa sawa, wategemee kwamba kuna kanuni za msingi ambazo wanapaswa kuzifuata ili wasiweze kukengeuka na kumwacha nani? Mungu. Hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho wiki iliyopita tuliweza kuziangalia hizo, tulijifunza. Lakini sehemu ya pili anawaeleza faida watazozipata ikiwa wataendelea kushikamana na Mungu. Hii sura 23 ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 10, ukiruka mpaka ule, ukiruka ule mstari wa 14, hii inazungumzia habari ya faida zile watakazozipata. Lakini ya mwisho anawaeleza pia madhara watakayoyapata kwa kushindwa kwao kutii amri za Mungu wao. Ukisoma sura 23 ule mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 15. Kwa hiyo hotuba hii imesheheni yale mambo yote ya muhimu ambayo mzazi anapaswa awahusie watoto wake. Sawa sawa. Mzazi ana kazi ya kuhakikisha kwamba watoto wake wanapoondoka nyumbani basi wana uwezo wa kujilinda. Sawa sawa. Wana uwezo wa kujilinda katika maisha yao. Lakini pia mzazi anapaswa pia kuwaeleza watoto wake faida ya kutembea na Mungu. Sawa sawa, ili kwamba waendelee kumcha nani? Mungu. Lakini pia kazi ya mzazi ni kueleza madhara ya kumwacha Mungu. Unapomwacha Mungu kitu gani kinatokea? Sasa sisi kama kanisa jipya au kanisa la sasa tuna haya mambo matatu ambayo ndiyo fundisho letu. Sawa sawa, kama kanisa la sasa. Kwa wiki iliyopita tuliangalia kanuni 6 za kujilinda dhidi ya hatari ya kurudi nyuma, sura 23 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 11, kwamba kanuni 6 niliwaambia kwamba na siku zote wanazungumza kanuni huwa hazibadiliki. Sawa sawa, yaani kanuni huwa hazibadiliki. Kinachobadilika ni application zake, namna gani unavyotendea kinaweza kubadilika kutokana na mazingira ya mtu alipo na nyakati. Sawa sawa, lakini kanuni ambayo ndio basic huwa haibadiliki. Kwa hiyo kile ambacho Joshua anawaeleza hizo kanuni ndizo kanuni zile zile ambazo tunapaswa na sisi kujifunza nyakati za sasa. Sawa sawa. Na leo nataka tuingie kwenye ile kanuni sasa, kuangalia lile fundisho la pili. Fundisho la pili ambalo ni ile sura ya 23 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 16. Lakini mfano wa jambo hili tunaupata kwenye Mwanzo sura ya 5 22. Kwa fundisho la pili ni faida 7 za kuenenda pamoja na Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo hapa katika wosia huu au hotuba hii ya Yoshua kwa wana wa Israeli, unapoichambua unapata faida 7 ambazo leo sisi tunapaswa kuzifuata, tunapaswa kuzielewa ili kwamba ziweze kutusaidia ili tunapoenenda pamoja na Mungu wetu tujue sisi tunafaidika nini. Sawa sawa. Tunapotembea kwa uaminifu na Mungu wetu tunafaidika kitu gani? Sasa unaposoma Mwanzo sura ya 22 ule mstari, sura ya 5 ule mstari wa 22. Mwanzo sura ya 5 ule mstari wa 22, Biblia inasema Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Kwamba ninapenda sana kusikia habari ya Henoko. Unaposoma kwa wakati wako, ukienda ukasoma ile sura ya 5, karibu yote unaweza kukuta pale habari za huyu alimzaa huyu alimzaa huyu alimzaa huyu, lakini habari za Henoko zinaeleza kwa tofauti sana. Sawa sawa. Kwa Henoko anaonekana ni mtu mmoja ambaye yeye alitembea na Mungu, alienda na Mungu, na Biblia inasema miaka kwa miaka kwa miaka 300, miaka 300 huyu mtumishi wa Mungu aliyetembea pamoja na Mungu. Amina wapendwa, inapendeza sana kwa miaka 300. Katika nyakati za sasa hakuna mtu anaweza akafikisha miaka hiyo, lakini Henoko kwa miaka 300 yeye alienenda, alitembea pamoja na Mungu. Natamani sana kwa umri wa maisha yetu tutembee pamoja na Mungu kwa umri wote ambao tumebakiza hapa duniani. Hebu weka malengo ya kwamba nitatembea na Mungu mpaka mwisho wa maisha yangu. Sawa sawa. Na Henoko anaonesha aliishi maisha marefu zaidi ya miaka 360. Mtumishi wa Mungu aliishi. Kwa nini? Ni kwa sababu alitembea pamoja na Mungu. Amina wapendwa. Kwa tunapotembea pamoja na Mungu, maana tunapata faida, kuna faida kubwa. Sasa nataka turejee sasa kwenye hotuba sasa ya mtumishi wa Mungu Yoshua katika mausia yake. Sasa nataka tuangalie hizo faida 7. Faida ya kwanza ya sisi kuenenda pamoja na Mungu kwa uaminifu katika maisha yetu, tunafaidika kwenye mambo gani? Jambo la kwanza tunalipata katika ule mstari wa 3. Katika ule mstari wa 3. Ule mstari wa 3 unasema, nanyi mmeona mambo yote ambayo Bwana Mungu wenu amewatenda mataifa hayo yote kwa ajili yenu, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye aliyewapigania ninyi. Narudia tena, inasema Bwana Mungu wenu ndiye aliyewapigania ninyi. Kwa tunaona hii anawaeleza watambue ya kwamba hapo walipofika yuko Mungu ambaye aliwapigania. Sawa sawa. Na kwa nini aliwapigania? Ni kwa sababu walikuwa chini ya uongozi wa mtu alikuwa anayeenenda na Mungu ambaye ni yeye Yoshua. Sasa Yoshua anaondoka, sawa sawa, eh? Kwa hiyo anawaeleza kwamba Bwana Mungu wenu ndiye aliyewapigania ninyi. Sasa hili analichukua kwenye Yoshua sura ile ya 10 ule mstari wa 11, na ndio amelichukua pale. Amechukua reference yake iko pale kwenye Yoshua 10:11, na pale ambapo ule mkusanyiko wa wafalme walipokuwa wamekusanyika kwa ajili ya kuwapiga wana wa Israeli, Biblia inasema Mungu aliachilia mawe kutoka mbinguni kwa ajili ya kuwapiga maadui wa Israeli. Na anasema maadui waliouawa pale ni wengi sana kuliko waliouawa kipindi chote. Maana Bwana mwenyewe alishuka akafungua mbingu akaachilia mawe, mvua ya mawe ikawateketeza watu. Amina. Kwa tunaona hiki ndicho kitu ambacho Yoshua anakizungumza. Kwa hiyo kumbe tunapotembea na Mungu tunapata faida ya kwanza, Mungu kupigana vita badala yetu. Hiyo ndio faida ya kwanza. Kwa hiyo faida ya kwanza, unapotembea na Mungu kwa uaminifu, Mungu anapigana vita Yako, inapoinuka kwa watoto wako, inapoinuka katika familia yako, inapoinuka eneo la kazi, inapoinuka eneo la biashara, inapoinuka katika maisha yako, inapoinuka katika huduma yako, Mungu ndiye ambaye atapigana vita badala yako. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kumbe unachopaswa wewe kuwa mwaminifu, tembea kwa uaminifu, endelea kutembea na Mungu, usikubali kumwacha Mungu. Usikubali kumwacha Mungu. Sasa niliwaeleza asubuhi kwamba vita hii ni kwa namna gani Mungu anapigana vita badala yako. Sasa hilo halitatokea pale kwenye screen, lakini nikupe faida wale wanaoandika kwa haraka haraka, kichukue kitakusaidia. Mungu anapigana vita badala yako katika namna nne. Katika namna nne anapigana vita badala yako katika namna nne. Namna ya kwanza, kwa namna ya kwanza, kila vita inayoinuka mbele yako inakuwa ni vita yake Mungu mwenyewe. Amina, eh? Yaani kila vita inayoinuka badala yako inakuwa ni vita ya kwake Mungu mwenyewe. Tunaona hii kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili, andika sura ile ya 20 ule mstari wa 15. Tunaona Mungu anamwambia Yehoshafati, anamwambia na wana wa Israeli ya kwamba vita hivyo sio vyenu, bali ni vya nani? Ni vya Bwana. Tuko sawa sawa? Kwa ile vita ambayo wale wenyeji wamejiunga kupigana na Israeli, Yehoshafati anaambiwa hiyo vita hiyo, hawa maadui mnaoona, hilo jeshi mnaoliona hilo, hiyo vita hiyo sio yenu. Sawa sawa? Hiyo vita hiyo ni yangu mimi. Amina, eh? Mungu anasema yeye ni vita ya kwake. Kwa hiyo ni namna ya kwanza kwamba kila vita inapoinuka mbele yako, watesi wanapoinuka kwa ajili yako, wabaya wanapoinuka kwa ajili yako, wewe sema kwamba hiyo vita hiyo sio yangu, mwenye vita yake yupo. Sawa sawa? Yaani Mungu mwenyewe anayetaka wewe tembea kwa uaminifu, alafu yeye sasa apigane hiyo vita badala yako wewe. Tuko sawa sawa? Badala yako wewe. Kwa hiyo vita inapo dhidi yako inakuwa Mungu, inakuwa ni vita, inakuwa ni ya Mungu dhidi ya Mungu mwenyewe. La pili, kila adui, maana yake ya pili, kila adui wa maisha yako anayeinuka anakuwa adui wa Mungu mwenyewe. Sawa sawa? Kwamba kumbe namna ya pili Mungu anapigana vita hiyo ni kwamba kila adui yule anayeinuka kwako, anayekupiga vita wewe, iwe sehemu ya kazi, iwe sehemu ya biashara, au katika ndoa yako, au jirani ameinuka anakufanyia mambo mabaya, wewe mwambie kwamba hiyo vita hiyo hupigani na mimi. Sawa sawa? Kwa maana adui akishakuwa adui yako wewe, anakuwa adui wa nani? Wa Mungu. Na hii tunaiona kwenye Kutoka 23 ule mstari wa 22. Kutoka 23:22, Mungu anasema adui zako watakuwa adui zangu. Sawa sawa? Kwa hiyo kila adui wa maisha yako anayepiga kwa ajili vita kwa ajili yako anakuwa ni adui wa Mungu. Hawi adui kwa ajili yako pekee. Lakini namba tatu, anapigana kwa namna gani? Tatu, Mungu analituma jeshi la mbinguni kukuzingira au kukulinda. Kwa namna ya tatu, Mungu analituma lile jeshi la mbinguni katika ulimwengu wa roho. Lenyewe lile liko pale kwa ajili ya kukulinda. Unapotembea lile jeshi limekuzunguka. Unapokaa lile jeshi limekuzunguka. Unapolala lile jeshi limekuzunguka. Sawa sawa. Kwa Mungu analituma lile jeshi la mbinguni. Unaona kitu hiki kwenye Ayubu sura ile ya kwanza ule mstari wa 10. Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 10 unasemaje? Ukigo. Sawa sawa. Kwa maana kumbe kuna ukigo wa jeshi la mbinguni ambao unazunguka kwa ajili yako, unazunguka kwa ajili ya familia yako, unazunguka kwa ajili ya mali zako, unazunguka kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anapigana vita kwa kuhakikisha kwamba kuna maximum security inayokuzunguka wewe ili wewe usipatwe na mabaya, kwamba Mungu yuko pale anaachilia hilo jeshi. Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 16 na ule mstari wa 17, pale kuna habari ya Yoshua. Wale Washami Wamekwenda wakamzunguka Yoshua kwa upande zote, kilima chote wamejaa wale askari. Sasa mtumishi wa Yoshua anatoka nje. Mtumishi wa Elisha, ni habari ya Elisha. Mtumishi wa Elisha anatoka nje. Anapotoka nje anaona kuna majeshi ambayo yamewazunguka. Akasema ole wetu, tumekwisha. Ambia Bwana wangu, tumekwisha. Akasema Bwana usiogope, walio upande wetu sisi ni wengi kuliko hao unao waona. Hapo anamwambia Bwana, naomba mfungue macho apate kuona. Biblia inasema alipofungua macho akaona kuna majeshi ya vifaa vya hali ya juu, kuna majeshi yamewazunguka yanaowalinda. Nataka nikwambie, right, kama Mungu angefungua macho yako ya rohoni ukaona lile jeshi linalokuzunguka, usingehangaika kwa ajili ya hao wanaotaka kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namna ya nne, Mungu anakuwa mtetezi wako katika mashambulizi yote unayoyapata. Mungu anakuwa mtetezi wako. Anakuwa mtetezi wako. Sasa maana ya mtetezi nini? Tunaposema mtetezi nini? Mtetezi nini? Kiingereza tunasema defender. Maana defender nini? Sasa mtetezi nini? Niliwaambia asubuhi, maana ya kwanza ya mtetezi ni advocate au wakili. Maana ya kwanza ya mtetezi ni advocate au wakili. Maana yake tunaiona hiyo kwenye Mathayo sura ya 10 ule mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 20. Yesu anaielezea anapoongea na wanafunzi wake, anawaambia kwamba watawachukua kwenye mabaraza na kuweza kuwapa shida, lakini msitafute tafute wala msihangaike hangaike ya kwamba mtaongea nini, ya kwamba hapo hapo Bwana atawapa vitu vya kusema. Haleluya! Maana yuko mtetezi ambao unapofika hatua umebanwa kwenye kona, wewe usihangaike, mwambie mtetezi, ninaomba sasa simama mwenyewe. Mtetezi, naomba sasa zungumza mwenyewe. Kuna watu hawakuelewi kwenye familia yako, mwambie mtetezi, zungumza mwenyewe. Mume wako hakuelewi, mwambie mtetezi, zungumza mwenyewe. Moja majirani zako hawakuelewi, mwambie mtetezi, simama zungumza mwenyewe. Yuko mtetezi anayepigana vita kwa ajili yako, yeye ni mtetezi wako, ambaye Ayubu anasema ninajua ya kwamba mteteaji wangu yu hai. Ayubu 19. Haleluya. Ayubu 19 ule mstari wa 25 anasema ninajua mteteaji wangu yuko hai. Lakini jambo la pili, tunaposema mtetezi kama wakili, na tafsiri nyingine Kiingereza tunasema redeemer. Redeemer maana yake mkombozi. Na hii tunaiona kwenye Ayubu hiyo hiyo Ayubu ambayo mimi nimeisema hapa sasa hivi, najua mtetezi wangu yu hai. Kwenye Kiingereza, I know my redeemer is life. Tuko sawa sawa? Tuko live. Kwa hiyo tunaona kwamba tafsiri ya pili, huyu anakuwa ni mteteaji wako, mtetezi kama mkombozi wako, yuko pale kama mkombozi wako, sawa sawa, kama mkombozi wako. Hii tafsiri ya pili. Sasa twende kwenye jambo la faida ya pili. Hii ilikuwa ni faida ya kwanza. Faida ya pili tunaiona kwenye ule mstari wa 4. Faida ya pili tunaiona kwenye ule mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema hivi: tazama, nimewagawieni kwa kura mataifa haya yaliyobaki yawe urithi kwa kabila zenu. Asema nimewagawieni kwa kura mataifa haya yaliyobaki yawe urithi kwa kabila zenu. Kwa hiyo tunaona kumbe faida ya pili anachotaka kuwaambia ni kupata haki ya urithi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo faida ya pili tunaipata unapotembea na Mungu, unapoishi na Mungu, unapata haki ya urithi kutoka kwa Mungu. Unapata haki ya urithi kutoka kwa Mungu. Ukasoma Waebrania 6:12, Biblia inasema bali mkawa wafuasi
Hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa sisi tunarithi zile ahadi za Mungu kwa imani, sawa sawa, kwa imani. Kwa sisi ni warithi kwa imani. Kwa imani yetu tunakuwa ni warithi, tunakuwa tayari ni warithi pale tunapoamini. Tukiamini tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Tukishafanyika kuwa wana wa Mungu, kwa imani tunarithi. Na hiyo ndio ambayo Paulo pia anaongea kwenye Warumi sura ya 8 ule mstari wa 17. Warumi 8:17 anasema sisi tuwarithi pamoja na nani? Pamoja na Kristo, sawa sawa. Kwa hiyo kumbe tunakuwa ni warithi. Sasa niliwaambia wale watu wa asubuhi, tunarithi kwa namna, katika namna kubwa mbili au aina mbili. Za kwanza, Paulo anawaandikia Waefeso sura ile ya kwanza ule mstari wa 3 juu habari ya baraka za rohoni. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Sawa sawa. Kwa tunaona kwamba kumbe tunapata baraka za rohoni, lakini baraka za pili ni baraka za mwilini. Ukisoma Zaburi 24:1, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Ndani ya nchi kuna madini, ndani ya nchi kuna magari, ndani ya nchi kuna nyumba, ndani ya nchi kuna kila kitu. Sawa sawa. Sasa sisi tuwarithi katika hiyo. Sasa habari hii za aina hizi mbili unazipata kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya kwanza, ukasoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12, unakutana na Mfalme Suleiman akiwa kwenye maombi. Alafu katika maombi Mungu anamwambia Suleiman, umeomba sawa, sasa niambie chochote unataka nikupe nini? Suleiman anasema naomba unipe hekima na nini? Na maarifa. Sasa hekima na maarifa hizo ni baraka za rohoni, sawa sawa. Lakini Mungu anamwambia hicho ulichoomba ni sawa, ni baraka za rohoni, lakini mimi sasa nitakupa na zile za mwilini, sawa sawa. Anasema nitakupa na zile za mwilini. Maana yake unaposoma pale anasema habari ya zile baraka za mwilini, maana yake atakupa utajiri, atakupa mali, atakupa heshima, sawa sawa. Zote hizo Mungu atakupa, anakupa zote hizo ni baraka za mwilini, kwamba kumbe afya njema ni baraka za mwilini, kuinuliwa kazini hiyo ni baraka za mwilini, kufanikiwa katika masomo hizo ni baraka za mwilini, kupata watoto hizo ni baraka za mwilini, kuinuliwa vyeo hizo ni baraka za mwilini. Kwa hiyo Mungu, unapotembea na Mungu, Mungu kwenye ile package yote ya urithi ni zile baraka za mwilini na za rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hizo ni baraka. Kwa hiyo Mungu anafanya. Naomba nirekebishe hii mic. Jambo la tatu tunaona tunaliona katika ule mstari wa 5. Naomba mic irekebishwe. Jambo la tatu tunaliona katika ule mstari wa 5. Ule mstari wa 5. Mstari wa 5 unasemaje? Unasema yeye Bwana Mungu wenu atawatoa kwa nguvu mbele yenu, atawafukuza wasiwe mbele ya macho yenu tena. Yeye Bwana Mungu wenu atawatoa kwa nguvu mbele yenu, akasema atawafukuza wasiwe mbele ya macho yenu tena. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 11, naomba andika hilo, itakusaidia, mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 23. Mungu anaongelea kitu kile kile. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 22 mpaka 23, anasema ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa hayo yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. Kwa haya ni mambo ambayo Mungu aliongea na taifa la Israeli, na sasa Joshua anawakumbusha kile ambacho Mungu aliongea. Sawa sawa.
Kwa nini hapa tunajifunza nini? Maana yake faida ya tatu nimesema utimilifu wa ahadi ya Mungu ya kukamilisha kazi ya kuwafukuza mabaki ya adui zako. Mabaki ya adui zako, remnant enemies. Mabaki ya adui zako. Maana yake atakamilisha utimilifu. Tunasema utimilifu ni nini? Unaposoma kitabu cha Yoshua, ni kweli Mungu alimwezesha Yoshua wakashinda sehemu zote, lakini kuna mabaki walikuwepo. Tuko sawa sawa? Kuna mabaki walikuwepo. Kwa hiyo hawa wanaowazungumzia sio wale aliowapiga Ai wakatoka wakaingia. Tuko sawa sawa? Kule Ai walisafisha wakaingia, wakapiga Jeriko wakaingia, lakini wanapoendelea kuna mabaki ya adui walikuwepo pale, na ndio wanasema hao ndio atakayewafukuza. Kumbuka hapa anaongelea sura ya 23, tayari nchi ameshaigawa, na anasema hao atawafukuza. Ina maana kuna mabaki kukamilisha kazi ya kuwafukuza mabaki ya adui zako, mabaki. Sasa hapa niliwaambia hata asubuhi kwamba wakati tunapookolewa tunasema Mungu huacha mabaki ya masalia ya adui zetu katika maisha yetu ili kulinda imani zetu. Sasa mama, unaweza kusema mimi nimeokoka. Sasa kwa nini hii vita itoke wapi? Haya mabaki yatoke, hii shida itoke wapi? Lakini kwa ajili ya imani yako, kwa ajili ya kulinda imani yako, Mungu huwa anaacha masalia, anaacha mabaki ya masalia ya wale adui. Kwa hiyo kinachokutesa wewe ni mabaki ya masalia. Haleluya wapendwa. Mungu ameshapigana vita kwa ajili yako. Hicho kinachokusumbua kwenye mwili wako, hicho kinachosumbua ndoa yako, hicho kinachosumbua kazi yako, hicho kinachosumbua maishani mwako ni mabaki. Mwambie jirani yako, haya ni mabaki tu. Vita Mungu alishamaliza. Halo? Kwa hiyo mabaki tu. Haya ni mabaki ya masalia. Tunaona hiki kitu kwa Wakorintho wa pili sura ile ya 12 ule mstari wa 7. Petro anaongelea pale na ni Paulo. Paulo anaongelea pale Wakorintho wa pili sura ya 12:7. Paulo anaongelea pale, anasema B pale anaongelea mambo mengi, lakini pale anasema nalipewa mwiba katika mwili wangu, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita nini kiasi. Sawa sawa. Ni maana alipewa nini? Mwiba. Yani hayo ni mabaki ya adui. Kwa hiyo alipewa mwiba, na ule mwiba alipewa kwa lengo zuri. Lengo ni kwamba asije akajivuna. Yani hiyo ilikuwa ni faida ya huduma yake. Hii ilikuwa ni faida kwa ajili yake mwenyewe, pengine ni faida kwa ajili ya wokovu wako. Kama tusingekuwa na majaribu ya aina yoyote, nataka nikwambie, tusingekuwa imani zetu zinakuwa. Imani zetu zinakuwa toka hatua kwenda hatua nyingine, ni kwa sababu tunapita katika majaribu. Haya ndiyo mabaki, yani haya ni mabaki tu yaliyoachwa baada ya Yesu kufa msalabani. Akafa kwa ajili yako, akafa kwa ajili ya dhambi zako, akafa kwa ajili ya ndoa zako, akafa kwa ajili ya uponyaji wako, akafa kwa ajili ya yote. Hayo ni mabaki yaliyobaki. Huo ni mwiba tu uliobaki pale, uko pale kwa ajili ya imani yako, uko pale kiwango cha imani yako. Na ndio maana Petro anasema analinganisha kwamba sisi ni dhahabu, na dhahabu lazima ipite kwenye nini? Kwenye moto. Sawa sawa. Hayo ni mabaki ambayo tunapita katika aina fulani ya moto, ili ya kwamba kukuza imani zetu, imani zetu zijengwe, imani zetu ziendelee. Tunatoka utukufu hadi utukufu, hatubaki pale pale. Unaposhinda, mtu anaposimama hapa akasema hakika nilipita kipindi kigumu, nilipita kipindi cha majaribu, niliugua sana, lakini namshukuru Bwana, nilipoomba Bwana akasikia maombi yangu, Bwana akaniponya. Maana yake kwa imani, imani inaongezeka, na wale wanaosikia imani zinaongezeka. Ni kwa sababu gani? Mabaki ya adui. Mwambie jirani yako, hayo ni masalia tu. Kama ulifikiri yani shetani angeacha usingekuwa hivyo. Hakuna mtu hapa ambaye angeweza kuvumilia mikiki yake. Lakini sasa tunapoendelea kutembea na Mungu, Kwa uaminifu, ndipo Mungu huendelea kuitoa miiba iliyosalia inayotuchoma. Sawa sawa. Yaani unapoendelea, Mungu anakutaka uendelee. Unapoendelea mbele, unaposonga mbele katika kwa uaminifu, unapoendelea mbele, utukufu hadi utukufu, na ndipo Mungu anaendelea kushughulika, anashughulika na mateso. Na ndipo mwandishi wa Zaburi ya 34 akasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana hutuponya na hayo yote. Tuko sawa sawa? Mateso yanakuwepo, Bwana anatuponya. Utukufu hadi utukufu, hatua moja hadi nyingine. Kwa unachotakiwa unapopita kwenye mateso, unapopata shida kwenye nyumba yako, unapopata shida kwenye ndoa yako, unapopata shida kwenye kazi yako, unapata shida kwenye maisha yako, wewe usirudi nyuma, wewe usikate tamaa, usikubali shetani akukatishe tamaa. Wewe endelea mbele, mwambie shetani hayo ni mabaki tu, hayo ni masalia tu, lakini najua Bwana ananishindia. Bwana, na hili nalo litapita kama alivyopita mengine, na hili nalo litapita. Haleluya. Wangapi wananielewa? Asante. Yaani hayo ni mabaki tu, mabaki, lakini ameacha kwa ajili ya nini? Kulinda imani yako. Kama isingekuwa, ndio maana mtu mmoja akaimba akasema majaribu ni nini? Mtaji. Tuko sawa sawa? Ndio mtaji wa imani yako. Mwambie jirani yako, majaribu ndio mtaji wako wa imani yako. Sasa yasingeachwa hayo, huo mtaji ungeupata wapi? Singekuwa huna mtaji, sawa sawa eh? Hayo ni masalia yameachwa. Ndio maana Paulo akaachiwa mwiba. Mwiba uko pale. Kila kigeuka hivi, yuko pale. Kila kigeuka hivi mwiba uko pale. Na nguvu yote ile ya Mungu yote, mwiba uko pale. Akasema hii yatosha sasa. Akasema hii yatosha sasa. Akagundua, ameacha ili nisije nikafanye nini? Nikajivuna kwa mafunuo, kwa haya. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana yake Mungu wakati mwingine anaacha ili viburi visiendelee. Kama singekuwa anaacha viburi vingekuwa la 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 la. Yaani hapo kiimbo kile hakuna majaribu, viburi vingekuwa viko penyewe hivi na majaribu yapo, lakini viburi vipo. Hivi na majaribu yapo, lakini kuna watu wanaitwa mzee wa upako. Hivi na majaribu yako, kuna watu wanaitwa ngurumo ya upako. Hivi na majaribu yapo, hivyo viburi vipo. Hivi kama yasingekuwa hivi ingekuwa kuna watu wangejiita Mungu hapa. Halo? Wangapi wananielewa? Nataka unielewe. Mimi nafundisha Biblia mpendwa. Hebu zingatia hii. Ukizingatia hili unapona. Tuko sawa sawa? Majibu yako yako kwenye nini? Kwenye Biblia. Mwambie jirani yako majibu yako yako kwenye Biblia. Usitafute pengine. Unajua watu wanatafuta mpaka aenda katabiriwe. Majibu yako hayako kwenye kutabiriwa, yako huko. Amina. Utabiri wa maisha yako huko humu. Nabii wa maisha yako yuko humu. Wewe ukisikiliza hapa, ukatendea hapa, hiyo imeshatoka. Twende kwenye faida ya nne. Faida ya nne. Kumbuka niwaambia ziko saba. Ya nne. Faida ya nne tunaipata katika ule mstari wa 8. Faida ya nne tunaipata katika ule mstari wa 8. Unasemaje mstari wa 8? Anasema bali shikamaneni na Bwana Mungu wenu. Shikamaneni na Bwana Mungu wenu. Sasa kwenye kumbukumbu hii ameichukua wapi? Ameichukua kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 13 ule mstari wa 4. 13 ule mstari wa 4, Mungu aliongea kitu hiki, Joshua amekichukua kule. Kule kwenye Kumbukumbu la Torati 13:4 anasema hivi, tembeeni kwa kumfuata Bwana. Maana yake muendelee kutembea kwa uaminifu na nani? Mungu wenu. Mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake. Nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaona kumbe faida ya nne ni kukua kwa mahusiano yetu na Mungu. Ile kushikamana na Mungu. Kwa hiyo unapotembea kwa uaminifu na Mungu, jinsi unavyoendelea kutembea kwa uaminifu na Mungu ndivyo jinsi ambavyo unavyoshikamana na nani? Na Mungu. Sawa sawa.
Unajua, ukishaendelea kushikamana, jinsi unavyoshikamana na ndivyo ambavyo inakuwa vigumu kwa mtu kukutenganisha na Mungu. Unajua, ukiona mtu amemwacha Mungu ni kwa sababu kushikamana kwake na Mungu ni kidogo. Sawa sawa? Haleluya. Tuko sawa sawa? Ndio maana kwenye ndoa anasema mwanaume sasa mtu atamwacha, atawacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa ambatana ndio ile kushikamana. Sawa sawa? Ambatana. Kwa hiyo ataambatana na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Sasa sisi ni mabibi harusi wa Mungu. Amina. Kwa hiyo ina maana kama vile ambavyo ilivyo katika ndoa, hawa watu wanaambatana, na ukishaambatana, kitu kilichoambatana maana yake sio rahisi kukitenganisha. Kwa hiyo tunapoendelea kutembea na Mungu, ndivyo ambavyo mahusiano yetu yanaimarika. Kila itwapo leo tunaimarika, hatua moja kwenda nyingine, unaimarika, uhusiano unaimarika, jinsi unazidi kusogea karibu. Ulikuwa mbali na Mungu, unazidi kusogea, unasogea, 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 unasogea. Kwa hiyo unashikamana na nani? Na Mungu. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo unapotembea na Mungu kwa kutii maagizo yake, ndipo ule uhusiano wako na Mungu unaimarishwa zaidi. Halo? Wewe unajua mtu anayetoka kuokoka leo ni rahisi kumwacha Mungu kuliko mtu aliyekaa miaka 10 kwenye wokovu na akamjua Mungu. Kwa nini inakuwa hivyo? Huyu mtu aliyeokoka leo ni kama ndio anaanza kushikamana na nani? Yaani Mungu yuko hapa. Kwa hiyo wanaanza kusogeleana. Sawa sawa? Na jinsi unavyomjua Mungu ndivyo jinsi unavyosogelea. Unajua Mungu anataka nini ukatii. Unatii maagizo yake. Ndio kutembea na nani sasa? Na Mungu. Sawa sawa? Unatembea na Mungu. Mungu anasema hivi unafanya. Anafanya hivi unafanya. Ndio ndivyo unazidi kusogea, unasogea, unasogea. Kuna mahali ambapo kishafika ile intimacy na Mungu, mkakaa karibu na Mungu, sio rahisi. Hata shetani atumie bulldozer ya namna gani haiwezi kukutenganisha na Mungu wako. Na ndio maana Paulo anasema ni nini kitakachonitenganisha na Mungu? Ndio Paulo anasema hapa, yani amefika kwenye ile intimacy ya hali ya juu sana na Mungu. Anasema ni nini kitakachonitenganisha na Mungu? Je, ni upanga? Anasema haiwezekani. Je, ni uchi? Haiwezekani. Je, hiki? Hakiwezekani. Kwa nini? Amefika kwenye ile relationship ya hali ya juu na Mungu kiasi ambacho hakuna kinachoweza kukutenganisha. Jinsi unavyotembea na Mungu wako na ndivyo ambavyo unatengeneza mazingira ambayo kutompa nafasi ya adui kuweza kukutenganisha. Kwa hili ufikie hapa, endelea kutembea na Mungu. Haijalishi unapita kwenye nini, haijalishi unapita kwenye majaribu ya namna gani, no turning back. Usirudi nyuma, usigeuke nyuma, wewe endelea mbele. Haijalishi unapita kwenye nini, wewe endelea mbele. Mwambie shetani, kwanza wewe ni mabaki tu, kwanza wewe ni masalia tu. Bwana alishashinda pale msalabani, kwa kupigwa kwake alishasema tumeshapona, mimi nimeshapona. Kwanza wewe ni masalia tu. Ukimwambia hivyo shetani mwenyewe anakimbia. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Utampiga kwa namna gani? Mpinge kwenye neno la Mungu, mpinge kwa kuonesha unamjua Mungu wako. Haleluya, haleluya. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unapomjua Mungu unapata amani. Unapomjua Mungu unapata ushindi. Unapomjua Mungu unapata kuinuliwa. Unapomjua Mungu unatembea na Mungu. Unapomjua Mungu hautoi nafasi ya kurudi nyuma. Unapomjua Mungu hautoi nafasi ya kukata tamaa. Yatakuja majaribu, yatakuja mawimbi, hayawezi kukurudisha nyuma. Utaendelea mbele. Haijalishi ni nini kilicho mbele yako, utamwambia pisha shetani, mimi Yesu, waliosimama na Yesu, Biblia inasema hawana la kufanya nini? Hawana la kuwakwaza, hawana. Tuko sawa sawa? We ainuke nani? Hata wewe mchungaji wako, unajua mchungaji yani ndio amenivunja moyo. Hakuna kukaa nyumbani. Hata kama wewe endelea wapi? Mbele. Endelea wapi? Mbele. Kuna mtu mmoja simtaji kwa jina, lakini mama mchungaji nikisema anajua. Huyo mtu alipata shida eneo fulani, wakamzuia kwenda kanisani. Sasa sisi kwa hofu yetu, kwa sababu ni kanisa la TAG, tukamwambia huyu mtu asisali hapa. Nakwambia tulitumia kila aina ya njia. Mama mchungaji hapa akaongea naye, wewe tunaomba Bwana, wewe kaa nyumbani au kasali wapi? Anakuja hapa. Zungumza lile sana, anakuja hapa hapa. Unajua alinifundisha kitu kikubwa sana. Hakuna wa kukurudisha nyuma unapojua ukweli. Wewe endelea mbele. Awe ni mchungaji wako, awe ni mume wako, awe ni nani, hakuna cha kukurudisha nyuma. Wewe endelea mbele na safari. Wewe endelea koli kweli, koli koli kwenda mbinguni. Usikubali kurudi wapi? Nyuma. Kukua kwa mahusiano. Hebu kipimo hiki kila mtu anakijua. Muulize jirani yako, kipimo chako kiko wapi? Tunataka yale magiant ya imani. Yale magiant ya imani. Linakatishwa tamaa lakini kesho linainuka. Halo? Yaani Paulo mpaka anapozungumza maneno yale, yale ni giant. Kuna wakati alipigwa mawe mpaka watu wakafikiria amefanya nini? Amekufa, lakini anainuka. Anaendelea mbele. Injili kwa mataifa. Anaendelea. Tunataka magiant ya imani. Haleluya. Yaani hao ndio ule uhusiano wao umekuwa, yani umeshikamana na Yesu. Yani ndicho kitu ambacho anaambia kwamba nanyi mtumikieni na kushikamana, yani shikamana. Tufike hapo. Mwambie jirani yako umefika hapo? Unakuta mtu anasema nimekwazika leo, hata kanisani siendi. Ujue huyo bado. Yaani bado mchanga huyo, hata kama anaonekana aliokoka miaka 20 bado huyo mchanga. Hebu tukue kiroho. Faida ya tano. Faida ya tano, kumbuka ziko faida saba. Faida ya tano tunaipata katika ule mstari wa 9. Unasema hivi, lakini kwenu ninyi hapana mtu aliyesimama mbele yenu hata leo. Halo? Kwenu ninyi hapana mtu aliyesimama mbele yenu hata leo. Sasa hili jambo Joshua anaongelea kitu ambacho Mungu mwenyewe aliongea naye. Ukisoma Joshua sura ya kwanza ule mstari wa 5, unaona Mungu anamwambia Yoshua. Sasa Yoshua anaongea kitu kile kile, anasema ile 1:5 anasema hivi, hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Yaani hayo Mungu anaongea na Yoshua, alafu hayo hayo yametokea katika maisha yake. Na sasa amekwisha kuwa mzee. Tuko sawa sawa? Na hicho kitu kimetokea vile vile. Mungu ameona kila vita wanashinda. Katika magumu wanapita. Katika magumu wanapita. Na ndio maana anasema kwenu ninyi hapana mtu aliyesimama mbele yenu. Kwa faida ya tano, hakuna adui atakayeweza kusimama mbele yako akakushinda. Labda upende wewe. Hakuna unapotembea kwa uaminifu. Kumbuka hapa nasema kutembea kwa uaminifu. Kama unatembea mguu nje mguu ndani, hiyo sasa ni ya kwako. Lakini unapotembea kwa uaminifu, hakuna adui atakayeweza kusimama mbele yako akakushinda. Hakuna. Hakuna. Maana yake hata kama ni adui watajipanga mbele yako, wanakuja mbele yako, lakini hao adui wanaoinuka mbele yako, nataka nikwambie hao adui hawatafika mbali. Kumbukumbu la Torati sura 28 ule mstari wa 7, hao adui wanajipanga na wanakuja kwa njia moja. Inasema Mungu anasema hao wanakuja kwa njia moja, waache waje tu, si wanakuja Njia moja maana yake wamepatana. Ndio maana kwa njia nini? Moja, wamepatana. Wacha wapatane tu. Unajua kuna wakati mwingine watu wako wanajipanga. Nashangaa, yaani wanajipanga watu zaidi ya wangapi wamejipanga huko kwa ajili ya wewe, wacha wajipange tu. Ukiwa wamejipanga kusema uongo dhidi ya wewe, wacha wajipange tu, wajipange yote hayo. Wacha waendelee. Yaani zote hizo drama drama ziache ziendelee tu. Yaani wewe usihangaike, mwambie jirani yako usihangaike. Yaani wote tu wajipange. Sasa anasema hivi, hawa waliojipanga waliokuja kwa njia moja watatawanyika kwa njia ngapi? Saba. Sawa sawa. Kwa hiyo maana yake hakuna adui atakayesimama mbele yako ambaye atakayeweza, haitawezekana. Sawa sawa. Maana yake ni kwamba unapotembea kwa uaminifu, na ndiyo Biblia inasema kwake yeye, tunapokuwepo ndani yake yeye, tunapotembea na yeye, tunapotembea na Yesu katika maisha yake, tusio tu kushinda, bali tunashinda zaidi. Sawa sawa. Yaani zaidi ya ule ushindi wa kawaida. Maana yake hawa wanakuja hata kwa njia moja, hata wasimame mbele yako. Wewe waache, waambie nyie endeleeni na drama zenu, mtatawanyika. Wengine wanawacheka, kaza nyie endeleeni tu. Utashangaa inapofika mwisho wanageukana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sawa sawa, wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Twende ya sita. Muda wangu unanikataa. Ya sita, ule mstari wa 10. Mstari wa 10 anasema mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu 1000, maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama alivyowaambia. Mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza nini? Watu 1000. Maana yake maelfu ya nini? Ya watu. Maana Bwana Mungu wenu ndiye anayewapigania kama alivyowaambia. Mtu mmoja, sio wengi, sawa sawa. Yaani hapa vita ni vya kwako wewe kama wewe, sawa sawa, sio kama kanisa. Mtu mmoja, vita katika umoja wako, vita katika wewe inapokujia, maana yake ni nini? Tunaona faida ya sita, uwezo wa mtu mmoja kuwa na nguvu ya kufukuza maadui wengi mbele zake. Uwezo wa mtu mmoja kuwa na nguvu, kuwa na uweza wa kufukuza maadui wengi wanaokuja mbele yako. Oh, maadui wengi wanajipanga kwa ajili yako. Oh, unapata nguvu isiyokuwa za kawaida, extraordinary power. Unapata nguvu isiyokuwa ya kawaida, na ile nguvu inakuwezesha hata wajipange watu 1000, hata wajipange mamia, hata wajipange wengi waje kwa ajili yako, hata wapatane kwa ajili ya kukupiga wewe, wewe wacheke tu. Maana yake ni kwamba Biblia inasema mtu mmoja utakuwa na uwezo wa kufukuza watu 1000. Na hili ukisoma kwenye Waamuzi linatokea. Unaposoma kwenye Waamuzi sura ile ya 15 ule mstari wa 15, Biblia inazungumza juu habari ya Samson ambaye alichukua mfupa mbichi wa taa ya punda akawapiga watu 1000. Sawa sawa. Kwa kitu kile kile kinatokea kwenye Waamuzi. Sawa sawa. Maana yake nini mpendwa? Usiogope adui wanapojipanga mbele zako kwa wingi wowote. Halo? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Ndio maana Daudi kwenye Zaburi ya 27, tuko sasa Zaburi ya 27 anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa. Jeshi sio mtu huyu mmoja, jeshi linajipanga kwa ajili ya Daudi, anasema yeye hataogopa chochote. Maana yake mtu mmoja anaweza akafukuza maelfu. Jeshi la maelfu litafukuzwa kwa nguvu zako. Haleluya, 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 haleluya. Pia na Paulo anasema kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya majeshi ya pepo wabaya. Hata kama ni majeshi yanakuja mbele yako, wewe usiogope, yaache hayo majeshi yaje tu kwako, waambie njooni tu, mtakutana na Bwana atakayenipigania, mtakutana na Bwana anayepigana vita kwa ajili yangu, mtakutana na Bwana mwenye nguvu aliyenipa nguvu zisizokuwa za kawaida. Kwa sababu ya kutembea na Bwana, nataka nikwambie hakuna jeshi litakalofanikiwa kwa ajili ya maisha yako, hakuna jeshi litakayofanikiwa kwa ajili ya watoto wako, hakuna jeshi.
Leo anapigana vita kwa ajili ya watoto wako. Yuko Bwana wa majeshi leo anapigana vita kwa ajili ya kazi yako. Majeshi wacha yajipange ya kupigana na wewe, wala hakuna haja ya kuogopa. Yuko Bwana anayekwenda kupigana vita kwa ajili yako. Hiyo vita iliyopo mbele yako sio yako, hiyo ni vita ya Bwana. Hao maadui waliopo mbele yako ni maadui wa Bwana. Haleluya! Faida ya saba. Nitaka kuanza kuhubiri hapa. Ngoja nirudi. Ngoja nirudi. Faida ya saba. Faida ya saba, ule mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema hivi: nanyi nyote mnajua moyoni mwenu na rohoni mwenu ya kuwa halikupungukia ninyi hata neno moja katika mambo hayo mema yote aliyoyanena Bwana Mungu wenu katika habari zenu, yote yametimia kwenu, hapana neno lolote mlilopungukiwa. Hii ni kwenye 23:14. Hakuna, anasema pale. Na hiki kitu pia anakisema pale kwenye 21:45. Maana yake nini? Faida ya saba, kuendelea kupokea, kuendelea kusimama kwa uaminifu, kutembea kwa uaminifu, utaendelea kupokea utimizo wa kila jambo jema lililoahidiwa na Mungu. Yaani utimizo wa kila jambo jema lililoahidiwa na Mungu. Ngoja nikwambie, yani ile package ya Mungu kwa ajili ya mambo mema bado hajaifungua, hajaimaliza. Yaani hizo baraka ulizonazo bado hazijaisha. Yaani hizo baraka ulizonazo, mwambie jirani yako, hizo baraka ulizonazo ni kiduchu tu. Yaani hizo ni kidogo tu mpendwa, ziko baraka tele. Haleluya wapendwa, ziko baraka tele, uko uzima tele, kila kitu kiko tele. Unapoendelea kusimama na Bwana, Mungu anafungua kila itwapo leo, atafungua kesho, anafungua hili mpaka siku utakapoondoka duniani, Bwana ataendelea kufungua. Yaani baraka za Bwana haziishi, zinaendelea tu, hatua hadi hatua, utimilifu unaendelea kutokea. Yaani kila jambo jema ambalo Bwana ameahidi anaendelea kufungua. Kama ni baraka anaendelea kufungua, kama ni chochote anaendelea kufungua, kama ni uponyaji anaendelea kufungua. Kila ulichopokea leo kinaendelea. Unajua tabu moja yetu sisi, ukipokea tu vitu tu, yaani huwa tunaona kama vile tumefika. Mungu amekutumia kidogo ukafanya tu miujiza, unaona kama tayari imeshafika. Kumbe hiyo bado. Mpaka unajibadilisha na jina, unajiita nabii, mtume, yani unaona kama vile ndio mwisho. Kumbe ni package ni ndogo sana kati ya baraka za Bwana. Oh, ziko baraka za Bwana tele, uko uzima wa Bwana tele, yako mafanikio kwa Bwana tele, kila kitu kiko tele. Nataka nikwambie kila kitu kiko tele. Hicho ulicho nyumba zingine, kama Mungu amekupa hiki, bado viko vitu vingine. Kama Mungu amekufikisha form 4, bado kuna form 5, bado kuna form 6, bado kuna degree ya kwanza, bado kuna degree ya pili, bado kuna uprofesa, bado kuna vitu vinaendelea. Usifike hatua ukasema nimeishia hapa. Shida yetu sisi huwa tunakata tamaa au tunabweteka. Bana, mimi nimeishia hapa. Umeenda umesoma kadigrii kako kamoja, unajiona wewe ndio bosi sana, umefika mwisho, kumbe hamna kitu kwa Mungu hapo, hamna kitu hapo. Mwambie jirani yako hamna kitu hapo. Eti kadigrii kamoja unaona kama nimefika. Kuna watu maprofesa wapo. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie jirani yako bado hujafika. Mwambie kaza mwendo. Unapoendelea kuwa mwaminifu, baraka zinaendelea, uzima unaendelea, kila kitu kinaendelea, maisha mazuri yanaendelea, kila kitu kinaendelea, uzima tele unaendelea, baraka tele zinaendelea. Wewe endelea kuwa mwaminifu, endelea kung'ang'ana tu na Yesu, endelea kung'ang'ana na Mungu wako, utaendelea kupata vitu. Simama pale ulipo. Mungu atusaidie. Hizo ndio faida saba.
Lakini bado kuna madhara sita. Wiki ijayo jiandae. Unajua yani kwa Mungu Bwana huwa kunakuja kuna kitu cha kuna wakati wa kupuliza, kuna wakati wa kufanya nini? Wa kuuma. Leo nimepuliza. Ngoja subiri wiki ijayo. Wiki iliyopita niliuma mpaka watu wakaondoka hapa hawaelewi elewi. Lakini leo mimi nimepuliza. Hebu chukua hiyo. Chukua hiyo hiyo. Lakini wiki ijayo, njoo jiandae tu. Madhara ya kutotii maagizo ya Bwana. Madhara yako sita kwenye hotuba ya Yoshua yako sita. Tutakwenda kuiangalia. Hebu jiandae uone madhara. Wiki ijayo itakuwa ni wiki ya kukamua majipu mpaka kipeke kitoke. Mpaka kipeke kitoke ili watu wawe wazima. Hebu fumba macho yako pale ulipo. Mungu wetu ni mwema. Kila siku yeye ni mwema. Wakati wote Mungu ana mambo mengi ambayo anasema na kanisa lake. Inawezekana umekuwa unasoma kitabu hiki cha Yoshua, pengine ukarudia na kurudia. Lakini haya ambayo nayafundisha hapa pengine hujawahi kuyaona. Hujawahi kukutana nayo. Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Na kila andiko la Mungu lafaa kwa mafundisho. Mungu ana kitu cha kusema kwenye kila sura. Na ndio maana tunapitia Biblia, utakuja kushangaa kila tunachokipitia, utashangaa kuna somo. Mungu ana kitu cha kusema na watu wake. Hotuba hii ya Yoshua imesheheni vile vitu vya muhimu sana kwetu sisi. Ukijua jinsi ya kujilinda ili usirudi nyuma, hautaweza kurudi nyuma. Ukijua faida ya kumtumikia Mungu, hautaacha kumtumikia Mungu. Wanafunzi wa Bwana Yesu wakamuuliza, hivi tutapata nini? Ni vizuri wakati mwingine kujiuliza, hivi katika hili ninapata nini? Kwa nini nifanye hiki? Ziko faida nyingi. Hizi faida saba ni kwa mujibu wa Yoshua tu. Ziko faida nyingi zaidi ya hizi. Lakini Mungu ametaka leo tujifunze hizi faida saba. Natamani tuzione hizi. Ukijua faida hautafanya mchezo na Mungu. Ukiwa umefumba macho yako pale ulipo, kuna wakati unatamani kutembea na Mungu. Kuna wakati unatamani wewe kutembea na Mungu. Lakini kuna vitu vinakuzuia. Shetani anaweka vikwazo vya kuzuia watu kutembea na Mungu. Kikwazo kikubwa ambacho shetani anakiweka ni kukata tamaa. Ukifika mahali unakata tamaa, unaacha. Kuna wakati watu wanasema, sasa hata hivi kumtumikia Mungu kuna faida gani? Sio wewe peke yako, hata Yohana Mbatizaji alifika hatua hiyo. Yohana alifika hatua akakata tamaa. Akawatuma wanafunzi wake akasema, hebu mwende mkamuulize Yesu. Hivi huyo Yesu ndio yule niliyekuwa na mhubiri au ndio nani? Au ni mwingine? Alifika hatua alikata tamaa. Shetani anaruhusu yale mapigo na majaribu. Ufike hatua ushindwe kumuona Mungu. Ushindwe kumuona Mungu. Natamani watu wa Mungu tuweze kuendelea. Natamani watu wa Mungu tuweze kuijua siri hii. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ya 21 ule mstari wa 7 na kuendelea, unaona wana wa Israeli walimnung'unikia Mungu. Kisha Mungu akaruhusu wale nyoka wakaanza kuwang'ata. Wale watu wakaenda kwa Musa, Musa, naomba utuombee ili nyoka hao wasiendelee kutumaliza. Mungu hakuwaondoa wale nyoka walikuwa wanang'ata, bali akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na kila atakayemtazama atapona. Mungu haondoi haya majaribu yakatoka yote, mpendwa, anaacha masalia kwa ajili ya kutunza imani yako, kwa ajili ya kulinda imani yako. Lakini haya masalia yasikufanye ushindwe kumuona Mungu. Haya masalia yasikufanye Mungu ni kweli. Hiki ambacho umekifundisha mahali hapa, nataka nikipate, nataka nizipate faida. Hizi faida zote nilizotaja hapa sio tu kwa mtu, bali kwa mtu anayetembea na Mungu, sio kwa mtu aliyekata tamaa kutembea na Mungu. Hizo faida hutaziona. Hebu Mungu atusaidie. Wewe ni miongoni mwa watu ambaye pengine unasema nahitaji msaada, Mungu anisaidie ili nizione hizi faida. Sitaki, sitaki niachwe, nataka kwenda mbinguni. Hebu nyoosha mkono wako juu pale, nifanye maombi pamoja na wewe ili hizi faida ziwe zako. Faida hizi zote saba, hebu ziwe zako. Maadui zako wao maadui za Mungu, Mungu akupiganie wewe vita yako. Mungu akuzingire kwa ukingo wake. Mungu apigane vita kwa ajili yako. Mungu akuweke, akupe extraordinary force, power ya kupambana na maadui zako. Maadui wasiweze kufanya chochote. Basi ukiwa umenyosha mkono wako juu, nataka nikuongoze kwenye maombi haya muhimu sana ya wewe na Mungu wako, ya kukuza mahusiano yako na Mungu wako. Nyosha mkono wako juu sasa, sema: E Bwana Yesu, nimelisikia neno lako ulilosema kwa ajili yangu. Natamani kushikamana na wewe Yesu, natamani kutembea na wewe Yesu, ili hizi faida nilizofundishwa siku ya leo ziweze kuwa zangu. Nataka kutembea na wewe. Ewe shetani, huna nafasi. Vikwazo vyote unavyoniwekea nishindwe kutembea na Mungu, ninavivunja katika jina la Yesu. Ewe shetani, rudi nyuma yangu, huna nafasi tena katika maisha yangu yote, katika jina la Yesu. Sasa wewe ndio unayejijua, nabii wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Nataka utamke mambo yaliyo mazuri kwa ajili yako. Nataka jitamkie baraka wewe mwenyewe. Nataka jitamkie ushindi wewe mwenyewe. Nenda mbele za Mungu sasa. Tamka mwenyewe. Mungu yuko mahali hapa. Tamka mwenyewe, tamka kupokea hizi baraka. Tamka kupokea hizi baraka. Tamka. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako Bwana. Umetufundisha siku ya leo Bwana, faida za kuenenda na wewe Bwana, faida za kutembea na wewe Bwana, kama ambavyo ulivyotembea na Henoko katikati ya maisha yake. Tunataka na sisi Baba tutembee na wewe. Henoko ulitembea naye zaidi ya miaka 300. Yesu, tusaidie na sisi tutembee na wewe katika maisha yetu yote Bwana, ili tuzione faida hizi katikati ya maisha yetu, tuone ushindi huu katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe Yesu mwenye nguvu, ewe Yesu mwenye uweza, ewe Yesu mwenye utukufu, tembea na kanisa lako, tembea na kanisa lako, tembea na watu wako, tembea na kanisa lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tembea Baba, tembea Baba, tembea Baba, tembea Baba, katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako, tunakuhitaji wewe Yesu, tunahitaji ushindi wako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uweza wako, tunahitaji mamlaka yako, tunahitaji ushindi wako katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante, asante kwa sababu Bwana anakwenda kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba